IRIS. IRIS. IRIS.
Kwa majina naitwa Jamali Suleiman Siha, ni mzaliwa wa kijiji kimoja kinaitwa Mapango katika wilaya ya Chemba, mkoa wa Dodoma. Mimi ni mzaliwa wa tatu katika familia yetu yenye watoto 10. Mimi ni watatu katika familia yetu. Kwenye elimu ya sekula nilianzia kijijini nilipozaliwa katika kijiji cha Mapango ambacho kipo katika wilaya ya Chemba. Kama inavyofahamika, Chemba mwanzo ilikuwa ni wilaya ya Kondoa, lakini baada ya kuzigawagawa sasa hivi inahesabika ni wilaya ya Chemba ambayo inapatikana katika mkoa wa Dodoma. Nilianza safari ya kimasomo ya sekula katika shule inayopatikana hapo hapo Mapango Primary School, lakini pia baada ya kumaliza tu masomo ya sekula ambayo nilishia darasa la saba, moja kwa moja niliingia katika masomo ya dini, ambapo asili nilianza pale pale nyumbani. Nilianzia kwa mwalimu wangu mtoto wa ami yangu Sheikh Abubakari Ikoro, Allah yahfadhu, na mpaka leo bado yu hai. Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha na kumuhifadhi aweze kuielimisha jamii zaidi na zaidi. Lakini baada ya kuchukua kiasi kidogo ambacho nimeona kwamba nimefikia, niliona bora niendelee na safari ya kimasomo ya juu kidogo, ambapo niliingia katika marhala ya ibtidai katika chuo cha Mikoroshini kinachopatikana pale Kondoa mjini, kikiwa chini ya mudir ambaye kwa zama hizi tayari ameshafariki, Allah amrahamu shekhe wetu Sheikh Sweta Abubakar Ali Sweta, alikuwa akitambulika kwa jina hilo. Mimi na wenzangu wengi ambao tuliingia hapo, na pale tulichukua takriban karibu miaka 2. Lakini baada ya hapo ilipofika kwenye mwaka 1997 niliona pia niende mbele kidogo kama ilivyo hatua za kimasomo, nisogee hatua ya pili kidogo, nikaingia marhala ya mutawasita katika chuo kongwe cha Markaz Arusha Al-Islami kinachopatikana mjini Arusha. Walilahi alhamdu, niliingia pale katika marhala ya mutawasita, nikaendelea na masomo yangu pale mpaka nilipomaliza katika mwaka 1999. Nilipomaliza masomo yangu pale, kwa kipindi kile hakukuwa na marhala ya thanawia katika chuo kile. Kwa hiyo mtu anayemaliza marhala ya mutawasita huyu ni kwamba ilimbidi atoke aende nje na hapa, na katika sehemu iliyokuwa ikipatikana marhala ya thanawi ilikuwa ni katika chuo cha thanawia ambacho kinapatikana Mombasa, inayofahamika kama Mahad Kisauni. Alhamdulillah, mimi na wenzangu tuliokuwa tumemaliza pale, wakiwemo akina Ali Sheikh Jumanne, akina Muhammad Nkoko, akina Yahya Mrisho na wengineo wengi, wengine wako hai na wengine wameshatangulia, Allah awarahamu. Alhamdulillah, tuliingia katika chuo kile kikiwa chini ya uongozi wa almarhum Sheikh Siraj Abdurrahman An-Nadawi, ambaye pia na yeye kwa sasa hivi Allah alishamchukua, Allah amrahamu, na akiwemo naibu wake Sheikh Kale, Allah yarhamu, kadhalika naye alishafariki. Na alhamdulillah tuliendelea na masomo yale ya thanawi mpaka tulivyomaliza katika mwaka wa 2003. 2003 nilirejea katika nchi yangu Tanzania, nikawa niko katika sehemu ambapo nilipotokea katika marhala ya mutawasito katika chuo chetu cha Markaz Arusha Al-Islami kwa muda mfupi, lakini baada ya hapo nikaona pia niweze kujishikiza katika sehemu huku nikifikisha dawa, nikaingia katika sehemu za Moshi, Kilimanjaro hapo katika shule moja wanaita Modio Islamic. Nikawa nimefundisha kwa muda mfupi pale, lakini pia nikatoka pale nikaingia katika chuo kingine wanachoita Thakafa ambacho kiko katika jiji la Mwanza. Wakati huo nikiendelea na harakati hizi za kufikisha dawa, kwa kipindi hicho tayari nilisha apply, yani nilishatuma maombi katika jamiati, katika university za mji wa Saudi Arabia. Na alhamdulillah nilipoingia Mwanza pale nilikaa takriban miezi 8, Baada ya miezi 8 ile ikawa nimeshapata scholarship ya kwenda kujiunga na University ya Ummul Qura ambayo inapatikana katika jiji la Maka nchini Saudi Arabia. Alhamdulillah, niliendelea kubaki pale, nilisoma marhala ya jamia, shahada yangu ya kwanza niliimalizia pale, na baada ya kumaliza nikawa nimesharejea katika nchi yetu hii ya Tanzania. Nikaona kuna haja ya kurejea pale kwa ajili ya kuongeza nguvu zaidi na zaidi, na alhamdulillah mpaka kufikia sasa hivi bado niko ni mwalimu katika chuo kile, tukiendelea kuilea jamii katika misingi ya dini inayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, naweza nikasema kazi ya dawa nimeanza tu tangu niko katika marhala ya mutawasita, kabla sijaingia katika marhala ya thanawia nchini Kenya. Lakini na pia nilivyotoka na kwenda kuongeza elimu ya juu zaidi katika chuo cha Ummul Qura nchini Saudi Arabia, niliporejea niliendelea na dawa mpaka kufika siku yetu hii ya leo, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anidumishe katika kazi hii, kwa sababu ni kazi adhim, ni kazi bora, ni kazi ambayo tumewarithi manabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wao walitumilizwa kuja kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maswahaba wakaendelea na kazi hiyo, na sisi pia tukaendelea, na hivyo hivyo itaendelea, kila atakayekuja atabeba, kwa sababu hii ni dhima tumeibeba katika mabega yetu na tutaendelea nayo mpaka pale mwisho wa dakika au mwisho wa pumzi zetu. Kwa kweli kazi yoyote ile sio ya dawa tu ina changamoto, lakini katika changamoto za dawa ziko nyingi sana. Miongoni mwa hizo, kwanza kabisa, hata unapokuwa katika majali za dawa, wakati mwingine unaweza ukakutana na hali ngumu, ima za kimaisha, ima za dhurufu mbalimbali. Lakini kwa kuwa tumeshapambwa na dini yetu kwamba unapopambana, unapokutana na chochote kile ambacho ukajihisi kwamba ni awaiki au ni kipingamizi, sisi kwetu sisi tumehusiwa kusubiri. Ziko nyingi, lakini walilahi alhamdu, kwa sababu tunajipamba na sifa ya sobra kama tulivyoamrishwa, tunalifahamu hilo na sisi tunabaki na subira ile ambayo tumeamrishwa na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwisho wa siku changamoto hizo tunaziona ni mambo ya kawaida kabisa. Walilahi alhamdu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ameniruzuku mpaka sasa hivi nina wake wawili na nina watoto 8, na wote alhamdulillah wako katika masomo. Tunawalea katika misingi ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli changamoto zipo, lakini kuanza kuitaja moja kwa moja kwenye media basi ziwe ni siri tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Walillahi alhamdu. Mimi kwa changamoto kama mnavyofahamu, kawaida maisha ya mwanafunzi, mwanafunzi anapitia katika changamoto nyingi kama ulivyoniuliza huko nyuma. Labda nianze tu. Mara nyingi unapokuwa katika sehemu za kimasomo kuna changamoto nyingi, hasa cha vyakula. Vyakula mnafahamu kwamba vioni wakati mwingine panaweza pakawa hata chakula kinaweza kisipatikane. Cha msingi tulikuwa tukijipamba na sifa ya sobra kama tulivyosema. Wakati mwingine unaweza ukakuta chakula kiko kiko tu hivyo hivyo, lakini kwa kuwa huna njia mbadala inabidi ukubaliane nalo. Kwa upande wangu mimi kuna baadhi ya changamoto nilikumbana nazo katika masomo, hasa katika marahili za chini za boarding huko. Kwa hiyo zilinipelekea wakati mwingine tumbo kuniletea shida kidogo, ambapo ilifikia hata baadhi ya vyakula kwamba napokula kwamba inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo kile nitakachokiona kwamba hiki ndo kinanifaa basi ndo hicho hicho nitaondoka nacho. Sina kile ambacho ndo nitasema hiki ndo haswa, basi nibaki nacho hicho kama hicho. Hata hicho ambacho unachoona wakati mwingine unaweza ukakitumia na kikataa pia kwa wakati huo. Kwa hiyo alhamdulillah, zote ni kheri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ninayopenda ni watu kujituma katika ibada, mimi kama mimi, lakini pia kuwahusia waumini wote kwa ujumla, wote kujipamba na sifa ya ibada. Basi hilo ndo ambalo napenda, natamani kila mmoja kama ilivyokuwa kwa bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akiwa yeye ni qudwa kwetu sisi, alikuwa na hamu ya hali ya juu, alikuwa na Anapenda sana, ana raghba ya hali ya juu kupenda umma wake unaongoka na kufuata misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mimi napenda hilo na anamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anidumishe katika hilo mpaka dakika yangu ya mwisho, lakini pia kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awadumishe waumini wote katika taa. Hilo ni jambo ambalo nalolipendelea zaidi. Lakini pia nalochukia ni zile farka za kutukanana, za kubezana, na hii si katika misingi ya dini, kwani dini imetukataza yote hayo, na walilahi alhamdu, Uislamu umetufundisha kila kitu. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakuna la kheri isipokuwa alishafikisha, na hakuna la shari isipokuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha umma ili usije ukaangukia katika masala kama hayo. Watambue ya kwamba kazi ya kutafuta elimu ni jambo zito, si jambo lele mama, lakini pia si waofishi kwa hilo, bali wanatakiwa wawe na sobra na huku wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakithirishe siku zote katika masomo yao kumuomba Allah kwa kusema rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Jambo lolote lile unalofanya, kwanza lazima upate taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Changamoto wanazokutana nazo hizo walikutana nazo manabii na wema wote waliotangulia. Kwa hiyo wao wajipambe na sifa ya kusubiri, mwisho siku watafikia katika malengo yao. Ama kwa upande wa duat, ninachopendelea kwamba kwa maduati na kuwahusia ni kushikamana kwa pamoja na kuifikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa misingi anayeridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila kutukanana, bila kubezana, na ikitokea tumeitilifiana katika jambo, basi ni kukaa na kulimaliza kama alivyotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Na ikiwa ikatokea kwamba mmehitilifiana katika jambo, basi misingi yenu nyinyi ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba kurejea katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kurejea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba ni kurejea katika mafunzo sahihi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
IRIS. IRIS.